Makuu ambaye Kristo Yesu umetutendea asubuhi ya leo. Tumekuona Bwana ukitenda mema juu ya nafsi ya kila mmoja wetu, jinsi Mungu tulivyokuwa nawe Jumapili mahali hapa, tukaomba kwamba tulindwe nawe na Mungu wa mbingu, tukaweka nadhiri kwako. Turudipo siku ya leo, tutakushukuru na kuambia ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu na upokee shukrani zote kwa yote mema na makuu ambayo umetendea siku ya leo. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya amani ya nchi yetu. Asante kwa sababu ya presidenti wetu, deputy wake na wadogo wake, serikali wote. By Kristo Yesu umewapa amani. Pokea utukufu na upokee sifa. Tukiomba kazidishe amani yako ndani ya nchi yetu, kazidi kuwainua wote ambaye Kristo Yesu walio katika nyumba lako na wote wanaoliamini jina lako, kazidi kuwatia nguvu na kuwatia moyo, ili wakazidi kuendelea katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, ni asante. Twawakumbuka wenzetu walio DRC, Jehova, tuwaombea amani yako ikakalie nchi ya Kongo, mfalme mwema. Tuwaombea wote katika jina la Yesu, viongozi waasi, Bwana wa mbingu, wakaweze kuwa na mapatano, nchi ya Kongo ikawe na amani. Na yote Bwana utakavyoachilia na kuyatenda, sifa na shukrani zikurudie. Twakushukuru, twasema ni asante kwa nchi zote ambayo hakuna amani. Bwana, leta amani yako ikawakalie. Wewe ndiye Mungu tu pekee unayeweza kupeana amani dunia hii. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, twaomba hata kwa wale walioangukiwa na minara ya manyumba. Bwana wa mbingu, tunawaombea ukawazidishie amani waliobakia, Mungu wa mbingu, kwa sababu wengi wamewacha watoto wao, wengi wamewachwa na mama zao, ndugu zao waliowapenda. Acha Bwana ukawafariji mioyo yao ili wakazidi kuwa na amani katika jina la Yesu. Twakushukuru, twakupa sifa na shukurani katika jina la Yesu, twashukuru na kuamini. Amen. Amani yewe kwenu wote. Basi Mungu amani awajalie neema na baraka zake zikaishi kukaa juu ya maisha yenu. Nashukuru Mungu nimeokoka. Yesu ni Bwana na ninazidi kumuinua kwa sababu ya wema wake katika jina la Yesu. Karibu katika ibada yetu ya siku ya leo, popote unapotuona. Tuko katika Nakuru Showground ndani. Kija tu kwa geti pale kwa Showground, sema uonyeshe kanisa la EndDay Revival Ministry International na utaonyeshwa. Tuko hapa Showground ndani, na Mungu atakubariki ukija ungane nasi katika ibada ya asubuhi au ibada ya saa 4. Mungu akujalie neema na baraka utakapokuwa pamoja nasi kuandamana nasi kwa neno la Bwana. Karibuni wote. Basi leo nataka kuzungumza habari ya kumjua Kristo Yesu, kwa sababu faida kuu katika maisha ni kumjua Mungu. Wakati wa muda tunapojua Mungu huwa tuna faida nyingi sana katika maisha yetu, kwa sababu Biblia inasema tunapotea kwa kutojua maandiko, kwa sababu sisi tunaendeka na mawazo yetu, hatuendi kwa neno la Mungu. Tunapoomba tunaomba na mawazo yetu, hatuombi kupitia kwa neno la Mungu kama linavyotuagiza. Na hii ndio naona la kwamba mara nyingi tunaingia katika majaribu ya kila aina kwa sababu hatujajua Mungu. Na leo nataka tujue Mungu na faida unaopatikana katika kumjua Kristo Yesu. Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 16 nitasomewa hapo kidogo na mchungaji wetu, na Mungu atawabariki sana mtakaponisikiliza. Hebu tusomewe tusikilize.
Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Bwana alibariki neno lake. Tumeona habari ya Yesu Kristo na nimekuambia kichwa neno hili kwamba faida inayopatikana katika kumjua Kristo Yesu. Yesu ameenda na watu na ameenda na mitume wake na akafika mahali fulani akaketi chini. Akawauliza, jamani, watu hunena kuwa mimi ni nani? Wengine walinena kwamba we ni Eliya, we ni nani, au mmoja wa manabii waliofufuka. Kisha na maana hawakumjua ni nani wanaotembea naye. Lakini Petro akamwambia, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambia Simoni Bar-yona, sio wewe umekumbuka, bali Mungu amekufunulia jambo hili. Na kuanzia leo nitakupa ufunguo wa mbingu, na kila ufunguapo mbingu duniani nitakifungua, na ufungapo mbinguni nitakifunga. Faida ya kumjua Kristo. Biblia inasema la kwamba ukiangalia hiyo maneno, Biblia inaongea vizuri kwamba alikuwa nao, alikuwa na kula na hii watu, alikuwa na kunywa na mitume, walikuwa wanaketi, walikuwa wanalala pamoja naye. Lakini siku moja akageuka kawauliza, jamani, mnaposikia watu wakiongea wanaongea mimi kuwa ni nani? Hapa ndio nataka msikilizaji tuelewane na wewe. Ni kwa nini Yesu anawauliza watu husema mimi ni nani, au nyinyi mnasema mimi ni nani? Yesu anawauliza kwa sababu ya jambo moja. Ndani ya mioyo ya wanafunzi wengi wanafadhaika, wengi hawana hela, wengi hawana maisha mazuri, wengi wamefilisika ingawa wanafuata Yesu. Wengi hawana jambo lolote, wanajiuliza maswali. Kwa nini? Kwa sababu wengine waliwacha kazi zao, wakawacha wake zao, wakawacha watoto wao, wakafuata Yesu. Sasa mioyo yao yote inafadhaika na kujiuliza, je, mambo haya itakuja kuwa namna gani baadaye? Wengine wanaangalia, wanaona hatuna nyumba za kifahari, tungelikuwa tumejenga manyumba kama wenzetu, lakini sasa hatuna, tulimfuata huyu Yesu. Wakawa kila mtu anafadhaika. Kama wewe na mimi siku ya leo tunajiuliza maswali, kwa sababu maybe tunaona huyu ako hivi, maisha huyu inaendelea hivi, fulani yako hivi, dada so and so alifunga ndoa, kwani sisi maisha yetu iko namna gani? Haleluya! Mitume wakahangaika mioyo yao, na kwa sababu Mungu Yesu alikuwa anajua mioyo na mawazo yao, akaona kama wangelijua wanatembea na nani, hawangeihangaika roho, hawangesumbuka mawazo yao, maana yule wako na yeye ndio ana uwezo wa kupanda, na yeye ndio ana uweza wa kubomoa. Haleluya!
Amen.
Yesu akawaambia, wauliza watu husema kuwa mimi ni nani? Wengine wakasema Yeremia, wengine we ni Eliya. Vile wenyewe mioyo yao ilikuwa inafikiriaga, hawakupeana lile halikuwa mioyoni mwao, kwa sababu hawakukuwa na uhakika. Wengi wao hawana uhakika ni nani wanayefuatana naye. Na leo hata kanisa la Kristo wengi tunatembea hatuna uhakika ni Tunatembea naye. Na hivyo naona la kwamba kila jambo likichipuka, unaambiwa mara kwa mara ni laana uko nayo ya wazazi. Unaambiwa ni nini, ni deliverance utafanyiwa kwa sababu na taabu fulani, kwa sababu haujui unatembea na nani. Unabeba mpaka kifurushi cha mafuta kichupa, unatembea nacho kwa kibeti. Kwa sababu gani? Ati kwamba inaweza kukukinga katika hatari yoyote. Pole sana, hiyo ni uchawi na vinyago.
Amen. Amina. Amina.
Beba Yesu peke yake.
Amen.
Shida ni kwa sababu haujui unamfuata nani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakajiuliza, unasemaga mimi ni nani? Wengine ni Yeremia, wengine ni Eliya, wengine ni mmoja wa manabii waliokufa. Hawajui ni nani wanaotembea naye. Wakati na muda unapojua unatembea na nani, ndio wakati na muda unayekuaga na nafasi nzuri na furaha ndani ya moyo wako, kwa sababu najua una zaidi ya mfalme wa wafalme.
Amen. Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu, unajitambua kwamba hauna laana, hauna lolote unaweza achiliana na shetani, maana mlitenganishwa kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Anauliza Petro akajibu akasema, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Yesu akafurahia kwa sababu alijua kati ya hao wote hata kama watababaishwa na manabii wa uongo, Petro amenitambua.
Amen. Amina.
Petro amenitambua.
Oh yes.
Na kuanzia hapo Yesu akamwambia, tangu leo ufungapo mbinguni nitafunga, na ukifungua nitafungua.
Oh yes. Amina.
Faida ya kumjua Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyo Petro aliambiwa ni mimi na wewe leo, kama tunaweza amini neno la Bwana, kama tunaweza kumjua Yesu ni nani, sisi ndio tunaweza wa kufunga na kufungua.
Amina. Amen. Amina.
Lakini kwa sababu hujajua Yesu ni nani, kila lolote utakaloambiwa, kunywa hii chumvi itakusaidia, chukua kifagio kitakusaidia, fagia mapepo. Mapepo haijui kifagio, mapepo haijui chumvi, haijui mafuta, mapepo inajua jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Acha nikwambie siku ya leo, jua Yesu ni nani, maisha yako yabadilike.
Amen. Amen.
Petro alipojua Yesu ni nani, maisha yakabadilika papo hapo.
Amen.
Hakuna hakuambiwa nenda uje kesho, hakuambiwa kuna deliverance utafanyiwa. Alipojua Yesu, maisha ikabadilika.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Hatuoni Yesu akimwambia kwamba akombolewe, kwa maana alipomjua Yesu tayari ukombozi umeingia.
Amen.
The time utakapomjua Yesu, ukombozi wako umeingia.
Amen.
Dakika utakapoelewa ni nani unayetumikia, ukombozi umeingia.
Amen.
Akamjua Yesu. Kuanzia hapo akaambiwa kifunguo ndio hii.
Oh yes.
Mpendwa Mkristo wake Bwana, kifunguo hiki kinaweza pewa wewe na kila mmoja atakayemjua Kristo ni nani ndani ya moyo wake.
Amina.
Lakini kama utakuwa unaona kama Yesu ni Yeremia, kama utamuona kama ni Eliya, hakuna chochote utakachopata.
Amen.
Leo tambua ni nani unayemfuata.
Oh yes.
Leo tambua Yesu ni nani, upate faida, kwa sababu utakapomjua Yesu ni nani unamfuata, kuanzia hapo hauna magonjwa tena.
Oh yes. Amen. Amen.
Utakapojua Yesu ni nani unayemfuata, kuanzia hapo hakuna ufukara tena.
Amen.
Utakapojua ni nani unayemfuata, kuanzia hapo hakuna laana ya ukoo tena, kwa sababu umewekwa huru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Biblia inasema katika Yohana 8 mstari wa 31 32, utakapojua kweli, kweli itatuweka huru kweli kweli.
Amen.
Tujue ukweli, tuache kuyumbayumba ni nani tunayemfuata.
Amen.
Kama hujamjua ni nani unayemfuata, Itakuwa ni vigumu sana kumtumikia.
Oh yes.
Itakuwa ni vigumu kutoka hapa uende sehemu ingine ukamtumikie, kwa sababu haujui unayefuata nani.
Amen.
Lakini utakapomjua ni nani unayefuata, akakwambia enda jangwani, enda Sahara Desert, utaenda.
Yes.
Maana unajua pale atapageuza na kuwa kama mahali panapofaa.
Amen. Amen.
Haleluya! Ibrahimu akaambiwa ondoka, enda utoke kwa watu wenu.
Oh yes.
Kwa kulikuwa mashamba mazuri, kulikuwa nyasi nyingi, akaambiwa toka, wachana na watu wenu, enenda ukanitumikie mpaka mahali nitakuonyesha.
Amen.
Kama ni wewe saa ingine ungeniuliza ni upande gani? Mungu usije ukanipeleka upande wa east, usinipeleke south, usinipeleke north, usinipeleke wapi, sababu ungelitoa. Lakini Ibrahimu kwa sababu ya kumjua Mungu ni nani, akachukua virago vyake na akaondoka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akawacha mahali mafamilia yake iko, akawacha mashamba mahali angelikufa azikwe, yeye hana haja na hiyo, akamfuata Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na leo kama tunavyoelewa katika maandiko, wote tu wana wa Ibrahimu kwa imani.
Amina.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo siku na muda utakapoamua ya kwamba nimemjua Bwana, ya kwamba Yesu ndiye namtumikia, mwana wa Mungu aliye hai, hapo ndiyo kila roho itakukimbia, kila roho itakutoroka, maana umejitambua wewe ni mtu aina gani, umejijua wewe ni mwana wa Mungu, na kama wewe ni mwana wa Mungu, basi mtawala pamoja na Mungu.
Oh yes. Amen. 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 Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukiwa mwana wa Mungu, wewe ni mtawala pamoja na Mungu.
Amen.
Praise God.
Amina.
Tushaona wana wa kifalme dunia hii. Wache wana wa president, wana wa kifalme huwaga wanalindwa kama mfalme.
Oh yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watoto
Kifalme.
wa kifalme. Mimi nawe siku ya leo tu watoto wa kifalme.
Oh yes.
Haina maana tuhangaike mawazo kila wakati. Haina maana tuchanganywe na watu wanainuka kwa tamaa ya kiu na pesa, na wanasema wako huru na kumbe ni watumwa wa tamaa. Wakituambia fanya hiki na fanya hiki ndio utapata pesa, ndio ukifanya hiki na hiki ndio utakombolewa. Tunataka kujua Yesu.
Amen.
Hatutaki kufanya hiyo natuambia, tunataka kumjua Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tumechoka kuambia tumia hiki fagio, tumia hiki, fanya hiki, tumechoka.
Ndio. Amen.
Tunataka Yesu atukomboe.
Yes.
Tunataka roho zetu zijue Yesu zipone, roho zetu zijue Yesu zifufuke.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema Yesu akaenda kwenye mlango wa Naini, kakuta mtoto amekufa. Yule mtoto aliposikia ni Yesu anamuita, akaamuka.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kama we ni kiwete, Yesu ukisimama, Yesu ukiingia ndani ya Yesu, automatically uwete unaisha.
Amen.
Kama ulikuwa umeparalyze na unamjua Yesu, nguvu zinaingia mara moja za Yesu za ufufuo, viungo vinafufuka.
Amen. Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sio kwamba lazima tuwe na mambo mengi ya kushinda hapa tukisuguana. Naweza sahau ni mafuta nikienda usubuhi, naweza sahau ni kifagio nikienda ofisi. Haleluya!
Amina.
Hey, pana shida ukidanganyika.
Oh yes.
Jina ni la Yesu.
Amen.
Haleluya! Unaweza beba mafuta ikaanguka ikamwagika, na ulikuwa unaenda mishoni zako.
Hallelujah.
Kama mafuta ikianguka utafanya nini?
Oh Jesus.
Beba Yesu, hawezi anguka.
Amen.
Hakuna Mkristo anayesahau kuwa nimeokoka.
Amina.
Unapotembea kila wakati unakuwa unakumbuka nimeokoka, lakini mafuta unaweza sahau, hata hela mtu husahau kwa nyumba, lakini Yesu hawezi sahaulika, maana yuko ndani yako na wewe uko ndani yake.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Mama.
Tutafute Yesu, ni tuombe tujue Yesu ndio nani, na tukimjua maisha itabadilika.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Petro naona amejua Yesu mpaka Yohana 6 mstari wa 68 anaulizwa tarudi, anasema siwezi enda, nishatambua ndio na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Petro hawezi rudi nyuma, anajua Yesu ana uzima wa milele.
Amen.
Mpendwa, hata kama yote itaisha, hata kama yote utakosa, omba usikose uzima wa milele.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Kilicho na maana sana katika injili ya Yesu kuhubiriwa ni uzima wa milele. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuhubiri injili, si kwa pesa, si kwa utajiri. Hata Yesu akija, watu walikuwa matajiri na mafukara walikuwa fukara.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Lakini injili inahubiriwa, watu wapata uzima wa milele. Ushaingia kwako, yeye ana uamuzi wa kweli. Akiona kutajirisha sawa, asipokutajirisha sawa, una uzima wa milele.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Hivyo mpendwa Mkristo, siku ya leo, elewa neno la Bwana, elewa kweli, na kweli itakuweka huru.
Amen. Oh yes. Amen.
Acha kuhangaika na magonjwa, jua Yesu ni nani.
Amen.
Jua Yesu anafanyaga nini ndani ya maisha ya mwanadamu. Yesu akiingia, jua anafanyaga nini.
Oh yes.
Elewa na kujaga anaponya.
Amen.
Mkaribishe leo maishani mwako, karibisha Yesu leo na hautakuwa the same again.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yale matatizo inayokutatiza, unapomkabidhi Yesu maisha yako siku ya leo, kuanzia leo msikilizaji, itaisha.
Oh yes. Amina.
Haleluya!
Amen.
Tuondoe vitimbi na sarakasi katika imani ya Kristo,
Amen.
lakini tumjue ni nani.
Oh yes.
Petro hakugharimika lolote lile, hakugharimika anguke chini ndio ajue Yesu ni nani. Hakugharimika lolote lile, alikaa akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu uliye hai.
Amen.
Mkristo mwenzangu, Petro mambo yake yote yakawa sawa, amani kajaa moyoni mwake, akasema kwamba atatembea na Yesu.
Amen. Amen.
Na ndio nimekuambia Yohana 6 mstari wa 68, nasema wote wakarudi nyuma, lakini Yesu akauliza, nyinyi mnataka kurudi?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Anzia hapo mstari wa Yohana 6 mstari wa 66 mpaka 68.
Amen.
Yesu akapetro akasema, tuende kwa nani? Na tunajua wewe ndio una uzima wa milele.
Amen.
Kiungo chako kigonjwa ni uzima kinahitaji.
Oh yes.
Mahali ambapo nasikia kwamba mwili wako una tatizo, unahitaji Yesu ili alete uzima kwa hiyo kiungo.
Amen. Amen.
Mshipa unauma, unahitaji Yesu ili upate uzima huo mshipa.
Oh yes. Amen.
Kila kiungo chako kinaumiza, mahali ambapo hauna nguvu, unahitaji Yesu akupe nguvu, akupe uzima.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo kubali aingie ndani ya moyo wako. Anabisha, anasema nabisha, kila atakayefungua nitaingia kwake.
Amen.
Yeye ni mpole na ni mnyenyekevu.
Oh yes.
Yeye hakuji na gumu, anakuja na utaratibu, na anaingia ndani yako na anapata makao kama umemkaribisha.
Amen. Amen.
Nayo uchafu wote na takataka zote za magonjwa, mashida, zinaa, unapo tamaa mbaya zinang'olewa.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Anaondoa kile chochote ambacho sio chema, anabakisha kile chema.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo nataka mkaribishe maishani mwako, aingie ndani ya maisha yako, na wewe utaona mabadiliko na hautakuwa vile ulivyo siku ya leo.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Na kama mpendwa uko na hamu na hayo, nataka niombe na wewe ili Mungu aweze kukubariki, umpokee maishani mwako, na pia nitakuombea ili uzima uingie ndani yako.
Amen.
Amen. Mahali unanisikiliza, kama una hamu na haya, sema hivi: Jiandae kwa moyo wako mahali uko. Na ingawa utasikia kwa ujumbe yako ukiwa kwa matatu, ukiwa kwa gari unatembea, ama popote unatembea, lakini nakuomba useme haya nyuma yangu kama una hamu na kuwa na uzima wa milele. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Leo nimefungua mlango wa moyo wangu na kukupokea kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Asante kwa kunifia msalabani. Asante kwa kunifanya kuwa mwanao. Katika jina la Yesu, tangu siku ya leo nimewachana na dhambi, nimekataa shetani na kazi zake, na nimekupokea kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Tawala maisha yangu, nifanye niwe jinsi wanavyotaka niwe. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeokolewa na nimeamini. Amen. Msikilizaji, amini kwamba Yesu amekuokoa, na hivi sasa nataka niombe juu ya afya ya mwili wako.
Amen.
Kama uko na mahali ambapo nasikia unahitaji uzima, kichwani, jichoni, mdomoni, begani, tumboni, kifuani, miguuni, weka mkono wako hapo saa hii unahitaji nguvu za Bwana zikuguze, nami nitakuombea na Mungu atakuguza. Na acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu we ni Mungu mwenye uzima. Biblia inasema na kwamba tukikujua Mungu wa mbingu tatuweka huru kweli kweli. Na achilia nguvu za miujiza kwa kila nafsi inayoniona, kwa kila nafsi inayonisikiliza, kuanzia juu ya nywele za kichwa hadi kwenye kwato za miguu.
Amen. Amina.
Na achilia nguvu za miujiza, na haribu makao yote ya shetani ndani ya huyu mwili.
Amen.
Mahali ulikuwa umeteka nyara, achilia kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Maana Yesu ameshukia huyu mwili, amepokea
Amina.
mtu huyu kuwa mtoto wake.
Amen.
Yesu bomoa kila kazi ambaye zilikuwa zimeanzishwa kinyume na imani yako, kazi za magonjwa, kazi za ufukara, kazi za kuchukiwa, kazi ya kudharauliwa, naibomoa hivi sasa katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Nebo. Amina.
Naachilia nguvu na uwezo wako Bwana, ukasimame ndani ya maisha ya huyu ndugu na huyu dada, huyu mtoto ambaye anaaminiwa ni mama yake.
Amen. Amen. Amen.
Tenda miujiza juu ya maisha yake, onekana ukitenda mambo ya ajabu ambaye kijiji yao itashuhudia uweze na nguvu ziko katika kumjua Yesu.
Amen. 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 Amina.
Pokea sifa na utukufu Bwana, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Sema amen. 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 Barikiwa sana msikilizaji. Mungu akutende mambo mema. Ukishapokea uponyaji mahali wewe uko, enda ushuhudie kwa kanisa lako mahali unaposhiriki, ambapo Roho wa Bwana anakusaidia kukua katika neno lake bila kukua katika mambo na maneno. May God bless you so much. Tuonane wiki siku hiyo ingine, majaliwa yake Bwana. Bye bye kwa leo.